Uislamu. Mtume aliujenga msikiti Madina uwe ndiyo sehemu ya kueneza Uislamu. Msikiti ulikuwa ni eneo la kukutana na masahaba wa Mtume. Msikiti ulikuwa eneo la tawzi'ul ghanaim, kuteka mali vitatu kuja kugawiwa msikitini. Msikiti ulikuwa ni eneo mtu akipata majeraha anakuja kutibiwa msikitini, kwa sababu alikuwa Saad bin Muadh na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ulikuwa ndio macho ya Waislamu Madina, na kweli, na msikiti ulikuwa ni nguzo ya kwanza ya kuwaunganisha Waislamu katika mji wa Madina. Anasema yaltaqi fihi mukhtalaf al-anasir, wanakutana msikitini watu wa aina nyingi sana. Humu msikitini kuna watu wa aina nyingi sana, kuna watu wana fani nyingi sana, kuna watu wa aina aina, lakini sisi hatutumii hivyo vitu katika masuala yetu ya kidini wala ya kidunia. Tunakuja kuswali na kuondoka. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na watu huko, watu wengine wanatoka wanaingia, wananuka harufu ya mbuzi kwa sababu ya kufuga huko, harufu ya ng'ombe, harufu ya ngamia, ya kondoo. Lakini hawa watu kwa sababu ya imani zao walibadilisha ulimwengu, ghayyaru tarikh kwa kutumia msikiti. Qama masjiduhu sallallahu alayhi wasallam liyakuna rawdatun min riyadil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliusimamisha msikiti wake wa Madina ili iwe ni katika bustani, katika bustani ya pepo. Na mpaka leo katika sehemu ya msikiti wa Madina kuna sehemu inaitwa Raudha. Ukiswali pale unakuwa ukiswali peponi. Ma baina qabri wa mimbari rawdatun, kati ya kaburi yangu na mimbari yangu kuna rawdatun min riyadil janna. Mtume aliposimamisha huu msikiti alifaulu. Alifaulu kwa sababu gani? Alifaulu kwa sababu yale yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyataka yawe ni kweli, na watu walimuelewa, watu walimsikia, japo Uislamu ulipata kikwazo kikubwa sana katika mji wa Madina, kwa sababu baada ya Uislamu kupata nguvu ndipo ulipodhihirika unafiki. Maka kulikuwa hakuna wanafiki, watu wa washirikina, lakini Uislamu ulipopata nguvu Madina, kikwazo cha kwanza Mtume alichokuwa nacho alikutana na unafiki. Allah anasema akiusifia huu msikiti ambao Mtume alijenga na watu wake, anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume katajwa ndani ya Qur'an mara nne kwa majina, mojawapo ni katika hii aya, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa pamoja nao, ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni wagumu kwa makafiri. Huu msikiti ulipojengwa, sio kama misikiti yetu hii, ulikuwa unajengwa kwa makuti ya mitende, lakini angalia Mtume anawasikia watu walioingia katika msikiti, sio kusikia msikiti, anawasikia wale waliokuwepo, walioingia, walibadilisha ulimwengu. Sio sisi leo msikiti yetu na kila kitu, ina feni, ina rangi, lakini wale waliomo sasa, pima huu msikiti wa Mtume, mtu akikwambia jinsi ulivyokuwa, mpaka Mwarabu mmoja aliingia bedui kutoka alikotoka, akafika msikitini, amekaa na Mtume akiwa anazungumza na masahaba. Alipokuwa haja ndogo, akaangalia aone choo, akaenda pembeni ya msikiti, akaenda kukojoa. Masahaba mama wamekasirika, huyu vipi? Mtume anambia daru, mwacheni, mwacheni mpaka alimaliza haja yake. Akamwambia Mtume, naomba kufundishe kwamba hapa hapafai kufanya hivi na hivi, chukua ndoo ya maji kwa pale,